Nifanya napenda suti, sasa hivi natamani harusi, sasa hivi natamani kuoa, nahisi kama umri unaruhusu.
Eh.
Yeah.
Ni vitu ambavyo unatamani. Labda lini tutegemee labda utakuwa na mtoto, mke.
Kama akina Diamond, akina nani, wasanii kibao sasa hivi wana vitoto vya SHILAWADU.
Eh.
Mungu akijalia, unajua hizo ni baraka za Mungu, hizo ni baraka zake hizo.
Mm.
Yeah.
Okay. Na labda kama kwa mfano ukipata mtoto au Mungu akikujalia awe wa kike wa kiume.
Yoyote tu mimi inshallah.
Zaidi unapenda
Akiwa zaidi unapenda upi, wa kike au wa kiume?
Mimi yoyote yule. Ila mpindi napendaga sana mtoto wa kike kwa sababu napenda ni na mtoto wa kike ambaye ana vision na mimi mwanamke namtaka. Kwa hiyo napenda nimtengeneze mimi mwanamke ambaye nampenda kutoka kwenye damu yangu ambaye mimi mwenyewe naweza nikamtengeneza.
Umtengeneze Tunda. Tunda ndo utamuoa au?
Na utazaa naye nini? Ni plans za mbeleni. Of course bado umri.
Si.
Naruhusu.
Kwani una miaka mingapi sasa hivi? Mimi 23?
23.
Ah, okay. Na kwa mfano kama ungepata hivi mtoto wa kiume, ungemwita jina gani kwa haraka haraka?
David.
Na mtoto wa kike?
David Genzi. Sasa si jina lako tena umuita David.
JR.
David Junior.
David Genzi.
Siku hizi majina ya David yamekuwa adimu kidogo.
Na wa kike ungemwita jina gani?
Tamar.
Babake jina lao tu aitwa Tamar.
Tama.
Mm.
Tama ni jina uliompa wewe mwenyewe?
Ah, mila kwangu nimempa Ilham.
Ilham.
Babake katoa Tamar.
Tamar sio jina la kiume Tamar.
Ah, Tama.
Hapana, la kike.
Like, ni mtoto ka kike.
Lakini la Kikristo. Mm.
Alikwambia kwa nini anamuita Tamar?
Kama hajaniambia. Sasa mi mara mwisho ni ndo message yake ya mwisho. Nikamtumia message nikamwambia basi mi sasa hivi kama huwezi kunisaidia basi acha nitajisaidia tu mwenyewe. Yaani sikuongea naye toka nilipomtumia message. Yaani kwanza simu yenyewe sometimes apigi mpaka umtafute.
Ndio.
Ah.
Kwa sasa nilivyojifungua ni ndo kabisa sasa hivi hata hatuwasiliani.
Tamar jina la mama nini?
Jina nani?
Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha King David, Mfalme Daudi alikuwa na shakuwa na mtoto anaitwa Tamar.
Ah. Kuna story ambayo ilikuwa inavuma hapa kwamba SHILAWADU walikuwa wanasema, sio sisi, kwamba huenda au hii exclusive sana tuwatimue ndugu zetu ili uwe comfortable kuna nini.
Hamna lolote. Alafu no.
Yeah, SHILAWADU.
Au mna share si?
Yeah, SHILAWADU anasema kwamba
No.
huenda Young Dee anaweza kaa na mtoto.
Una mtoto.
Young Dee kwamba anaweza kaa ni baba.
Wa watoto watatu.
Inasemekana.
Na ngoma inaitwa Young Daddy.
Watoto watatu tena.
Hiyo ni video labda, sio reality. Na video ngoma inaitwa Young Daddy.
Kutajia hizi namba zake au?
Eh.
Ah.
Ah, yani ngoja tu mimi nizilinganishe.
Au kwenye message au unazifananisha kama ni za kwake? Ah, sawa.
Na ulijuaje kwamba nanili kwamba huyu ulikuwa na uhakika gani kwamba huyu mtoto ni wa Young Dee? Kwamba sometime wage inatokea unajua.
Nina kwa sababu gani unajua mtu kitu kinapofanyika
Kweli jamani, kweli bwana, namba yake hii.
Acha.
mbaya.
Ndio hiyo hiyo. Wewe.
Na hata hadi meseji zake za pesa humo 46, hata meseji
Mwisho naishia na 46.
Sasa ya message zake za pesa Wewe.
zake za pesa zipo hadi mwisho, yaani za hela ambazo alizokuwa anatuma sijafuta. Yaani mara juzi tu hapa nilikuwa na chat naye WhatsApp, sema tu kwenye simu ya huyu hapa, sema nimefuta,
Sasa hapa alipoandika jamani, uwi.
Yeye ndo kaandika hivyo.
Eh.
zilifutika, nimefuta sijui.
Akaandikaje?
Jamani, uwi.
Kaandikaje?
Hapo nilimwambia sasa niko hospitalini, nilimtumiaga nilimwambia niko hospitalini najisikia uchungu, ndo akatuma hiyo message.
Ah. Mm.
Yaani kwa ndio ile mshangao jamani uwi.
Mm.
Ila nikimwambia sijui sababu toka juzi mwambia mtoto anaoma hivi na hivi, yeye yani hata ajali chochote.
Hivi Young Dee na zile swaga zake hivi unamuimagine alivyosema hiyo jamani uwi alisema vipi? Labda mlegezo kidogo jamani uwi.
Eh.
Kwa wanachosema kwamba kuhusiana na wewe kuwa na mtoto ni sio kweli kabisa.
Kuwa na watoto.
Watoto? Ah, watoto.
Mm.
Kwenye video.
No, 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 ki kweli kweli.
We, swala watoto unajua ni baraka unajua.
Ndio.
No, so yani hawezi hivyo hivyo, huwezi ukatuka unajua. Mimi kama nikitaka kuzungumzia kuhusu hilo swala, jamani nimekuja nyumbani kwangu, naomba mniheshimu pia, kuna vitu ambavyo siko tayari kuvizungumzia kwa sasa hivi. Kwa hiyo inabidi mnisikilize, unless otherwise you guys are gonna get out of here.
Mm.
Ila nikifika right time, kama ni swala la ni baraka hizo, huwezi kuvunga unajua.
Yeah.
Kwa sababu kuna watu wengi wana Changamoto hayana watoto. Kwa ukizungumzia swala la kuwa na watoto afu unafunga, it's not cool. So let's take it as a
Yaani hautaki kuvizungumzia, kama tukiendelea kuvizungumzia tusepe tu.
sio right time kwa sababu havipo kwenye uhalisia wa sasa hivi.
Okay.
Yaani ni vitu ambavyo ana wish.
Unahisi kwa nini labda hataki watu wajue kuhusu mtoto? Kuhusu mtoto wake ambaye ndo damu yake.
Mi sijui mwenyewe kwa sababu gani hataki. Sababu labda hataki watu wajue kwamba yeye labda na mwanamke labda kazaa naye au vipi, labda ndio hivyo, siwezi jua mafikiri yake katika kichwa chake.
Shilawadu nyie, Shilawadu tunawaona, mnakula tu ubuyu, siki mchezo mchezo. Shilawadu nyie, Shilawadu, Shilawadu siwataki kwa umbea.
Hatushindi. Mimi nataka niulize kwa mara ya mwisho. Taarifa ambazo zinavyosemekana za Shilawadu kweli ni za ukweli au sio za ukweli?
Hilo swali lako utanitumia kwenye email. Sasa nini?
Za kuhusiana na wewe kuwa na mtoto.
Hilo swali utanitumia kwenye email. Oh. Cheka utanitumia kwenye email.
Ah, yuko pale anakugonga nyuma wewe, sio hata mimi.
Eh?
Eh.
Unaongea na mimi, unaongea na simu?
Walikuwa Shilawadu anasema Shemela anaitwa nani?
Eh?
Shemela anaitwa nani?
Tunda au unaongea na nini?
Ah, huyu ambaye acha mambo yako bana.
Bana,
Same time.
Nani Mamisa?
mnanichosha bana.
Hmm? Nani?
Mamisa.
Nani?
Mamisa.
Eh, Bamisa. Unafahamu?
Simjui.
Pazito, yaani hapa unajua ya ila uzazi linacheza mpaka nashindwa kuongea.
Simjui. Simjui.
Labda watu wakujue jina lako ni nani kama mama mzazi wa mtoto wa Young Dee jamani, Young Dee.
Eh. Ndio.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mamisa.
Mamisa.
Mamisa. Mamisa, wewe ulikuwa unashughulika na nini?
Ah.
Mimi nilikuwa nafanyaga kazi saluni pale Sinza.
Ah, Sinza.
Saluni eh? Na Young Dee ulikutana naye mazingira hayo ya saluni au
Hapana.
Ulikutana wapi?
ulikutana naye wapi?
Mambo tu ya mitandao.
Ah, chatting zile DM.
Mtandaoni, Instagram.
Eh?
Kwa wewe ndo ulim-DM au yeye ndo aliku-DM?
DM.
Aye mwenyewe tu.
Aliku DM?
Ali mind rangi. Eh?
Instagram unatumia jina gani? Hem, nani?
Sasa hivi sipo, situmii.
Umeifuta account?
Simjui.
Pazito, yaani hapa unajua ya ila uzazi linacheza mpaka nashindwa kuongea.
Simjui. Simjui.
Kweli? Basi sawa, turudi kwenye unaongea na nani?
Ananigonga tena.
Kasema amjui Mamisa. Cause na hii story nzima ya Shilawadu sio ukweli.
Sio kweli. Shilawadu mtatucost.
Mtatukosti.
Shilawadu mna story nyingi sana.
Shilawadu nyewe kwa fix je, Shilawadu.
Mtatukosti.